Atujuze ni yapi ambayo yanajiri sasa hivi katika kaunti ya Kakamega kuhusiana na kuapishwa kwa baraza la mawaziri asubuhi ya leo, hisia za wakazi ni zipi, na vile vile pia hali ipoje katika masuala ya kuwepo kwa maandamano ya NaneNane katika eneo la Kakamega? Ochanda.
Naam, Hadia, kumbuka kwamba wakati ambapo baraza la mawaziri liliweza kuvunjiliwa mbali, kulikuwa na hisia mseto, kulikuwa na matarajio na hatimaye Rais William Ruto pamoja na kinara wa Azimio walionekana kupata usuhuba mpya wa kisiasa na baadaye wakaweza kuunda ile ama kuweza kuunda ama Rais Ruto akaweza kuunda lile baraza la mawaziri lenye sura ya kitaifa, akiweza kupata wawakilishi watano ama wanachama watano kutoka chama cha ODM ambao wameweza kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri wakila kiapo, isipokuwa yule ambaye ni Beatrice Askul ambaye atakuwa akiweza kuapishwa baadaye baada ya kupigwa msasa. Na pia kumbuka kwamba pia kuna yale matarajio kwamba wale wa vijana wa kizazi cha Gen Z walikuwa wametishia kwamba hii leo tarehe 8 mwezi Agosti tutakuwa wakiweza kuandaa maandamano kote nchini. Na hayo yote tutakuwa tukiweza kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa Kakamega hapa, watueleze maoni yao kuhusu baraza jipya la mawaziri, wana matarajio yepi, na pia pengine iwapo pengine watakuwa wakiweza kushiriki maandamano ama la. Hivyo tuweze kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine. Mtakuwa mkisongea tu jina lako kwa kifupi sana, kwa sababu watu ni wengi, mada ni mbili. Tueleze tu maoni yako kuhusiana na baraza jipya la mawaziri, matarajio yako ni yepi baada ya Rais Ruto kuweza kuvunjilia mbali baraza la mawaziri na kubuni jingine ambalo limeweza kujumuisha baadhi wa wawakilishi kutoka upinzani?
Matarajio yetu, mimi naitwa kama Moses, mkaaji wa Kakamega. Matarajio yetu tunatarajia ya kwamba watu ambao wamewekwa kwa ofisi, tunaomba ya kwamba watambue watu wa chini, haswa sana hawa watu wa Gen Z. Gen Z ni watu ambao wameenda shule, wangekuwa na pesa mingi wangepewa minister, lakini kwa sasa hawana pesa kwa account. Tunaomba ya kwamba watu ambao wamechaguliwa mawaziri, tafadhali ukitengeneza ofisi yako hapa chini, jumuisha hawa vijana ili wapate kitu yao ya kawaida ya kukula ya kila siku, kwa sababu mkiwawacha nje tena wataona ni kama mmewadharau. Kwa sasa sioni kama maandamano iko Kakamega, lakini si ya kwamba watu ambao wamechaguliwa hawakuwa wa Coast, hawakuwa wa hapa Western. Tunaomba kwamba ofisi ambayo mtabuni hapa chini mtafute hao vijana wanaitwa Gen Z, sababu ni watu wenye wamesoma, wanaelewa hiyo kazi, wawasaidie hiyo kazi ili tuendeleze nchi.
Kuhusiana na swala la pengine tueleze, je, kazi yako unajishughulisha na nini kwenye mji wa Kakamega? Na hii leo kulikuwa na tishio la kuandaa maandamano siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Pengine nyinyi kama wakazi wa Kakamega, siku za awali pamekuwa na maandamano hayo na pamekuwa na uharibifu wa mali. Nyinyi kama wakazi wa hapa mnatarajia nini kuhusiana na siku hii?
Kwa sasa ukiangalia mahali nimesimama hapa, mimi ni mwendeshaji wa bodaboda, na ukiangalia hata magari ina flow polepole, lakini watu wako town. Kwa nini? Watu wameogopa kile kitu ambacho waliona last, hawataki kuona leo. So tunaomba rais ya kwamba watu ambao umepewa kazi, umepatia kazi, wakuja hapa chini waandike watu ambao wako qualified, si ati huyu anatoka kwetu. Hiyo kitu inaleta shida sana. So mi naomba ya kwamba watu ambao wanakaa Kakamega wache Oparanya akuje asaini watu wa kazi, watu waendelee na kazi. Kama ni kupata hiyo pesa ya Hustler Fund, watu waendelee na kazi.
Asante sana. Pia songea karibu, pengine kwa kifupi maoni yako kuhusiana na baraza jipya la mawaziri limeweza kujumuisha watu fulani ama idadi ya watu watano kutoka upinzani ama chama cha ODM, na pia pengine leo hii hapa katika mji wa Kakamega naona hali imeweza kutulia sana. Nyinyi kama vijana hapa Kakamega tuweze kutarajia nini?
Kwa majina naitwa Opili Henry. Kulingana na nini baraza la mawaziri, tafadhali rais hajafanya kile ambacho tulitaka. Hajafanya kabisa. Kwanza hii kiti ambayo alipea Murkomen. Murkomen sisi tulimfukuza. Mbona tuletee kama kiongozi wetu? Na mbona tena apewe slots zote za hata ya youth? Youth atuachie sisi jenda kuanzia juu, atuachie sisi kama vijana kuanzia juu hadi chini. Tafadhali hiyo ndio tunamuomba kama rais. Na hao watu ambao wameweka kwa nini yote kwa cabinet yote ni watu wenye tulifukuza. Amerudisha tu. Hiyo ni shauri yake yeye mwenyewe. Sisi bado tuko maandamano na tutaandamana mpaka vile kila kitu itarudi sawa vile tunahitaji.
Labda si wote ambao pengine hamjaridhika nao, kunao ambao huenda mmeridhika nao, kwa pengine wana weledi na pengine ile tajriba ya kuweza kutekeleza majukumu ya waziri.
Hakuna haja upewe watu karibu 20 kazi, 21 kazi, alafu uandike watu 20 uache mtu mmoja. Kama ni kufuta wafute watu wote. Kwa sababu huyu mama mwenye ametolewa hakuwa amewekwa hapo kutuonyesha ya kwamba kuna mtu mwenye ametolewa. Hii hatutaki. Yes.
Asante sana. Naam, naona umepiga pamba safi sana. Yes. Sawa, asante sana. Usongee hapa, utakuwa ukitoa kofia kwa sababu ya jua. Tueleze jina lako, maoni yako kuhusiana na baraza jipya la mawaziri ni yepi, na pia pengine pamekuwa na maandamano yamekuwa yakiweza kushuhudiwa hapa mjini Kakamega siku za awali. Hii leo naona hali imetulia. Pengine nyinyi kama wakazi wa Kakamega unajishughulisha na nini, na pengine matarajio yako ni yepi?
Mi kwa majina naitwa Msungu Ngaira, nikuwa mkaaji wa Kakamega, pia mfanyibiashara. Nasema kwamba rais na kabineti yake wamepatiwa fursa nyingine ya pili. Mimi ningelisii wale mawaziri waweke sera mwafaka katika wizara zao, ndiposa ule mwenye atakapokuja baada ya wao isiwe lazima tuwe na kiwete ndio kiwete wawe wanaona kwamba wanawakilisha. Sisi kama wakaaji wa Kenya tunataka tuwe na sera mwafaka kwa kila wizara, iwe inahudumia mkubwa na mdogo, isiwe lazima mtu anatoka kwetu ndio tunajisikia tuko ndani ya serikali. Tukifanya hivyo kumaanisha kwamba hatuna sera ambayo inamjali mwananchi, inajali tu mwananchi akitoka, kama mtu mwenye ako kwa ofisi anatoka upande kwako. Hiyo ndio number one. Tunataka wabadilishe sera katika hizo ofisi zote kuanzia juu mpaka chini, ili mwananchi wa chini awe anafeel kweli kuna wizara ya elimu, anajua kweli kuna wizara ya afya, anajua kweli kuna wizara ya ulinzi, kwa sababu kama tuko na, kwa mfano tulikuwa na waziri wa ulinzi na huku kijijini hatuna usalama wa kutosha. So unaona mwananchi anaona ni kama hiyo wizara haimjali. Tukisema kama kuna wizara ya afya na huku chini afya haiko, mwananchi anajisikiaje kama kuna hiyo wizara? Sasa lazima tubadilishe sera na vile tunafanya vitu katika hizo mawizara.
Asante sana. Pia pengine wa mwisho hapo tueleze jina na pengine nyinyi kama wakazi wa Kakamega, baraza la mawaziri limeweza kuwekwa bayana, wameweza kula kiapo kama lisali moja lililopita. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, matarajio ni yepi, na pia maandamano kote nchini, nyinyi pengine kama vijana mmeridhika? Kwa sababu najua wasioridhika ndio ambao wanasukuma kwamba pawepo na maandamano. Nyinyi maoni yetu ni yepi?
Asante, mimi ni Collins Lumumba nikiwa kiongozi wa mashabiki nchini Kenya wa mpira, na leo nasema hivi kwamba kuna ule mwalimu wa Kiswahili alifukuzwa darasani na wanafunzi, lakini unapata principal anamrudisha kuwa mwalimu wa science, wa maths. Hakuna badiliko tumefanya, haswa Mulembe people here. Na naongea kama kijana kutoka hapa Kakamega kwamba tuko na viongozi wetu wa Luhya akiwemo Mudavadi. Mimi tangu nizaliwe sijaona Mudavadi anasaidia nani kwenda huko juu.
Pengine unajua itakuwa vyema tukiweza pengine kusalia kwenye mada, kwa sababu tusije tukawataja viongozi kwa majina na pengine kuweza kuwapaka rangi vibaya. Tuweze pengine kutoa maoni kwa jumla kuhusiana na ya baraza la mawaziri tu, tukiweza pia kuwatolea heshima, kuwapa heshima yao. Umeridhika na lile baraza la mawaziri?
Nimeridhika, lakini sio 100%, nimeridhika 60% kwa sababu wakati vijana wameandamana hawakuandamana ili wale viongozi wa mrengo wa Azimio waje ndani ya serikali, hapana. Walitaka ile corruption itolewe na uwajibikaji ya hawa viongozi wetu wote. Ukiangalia mimi nitamuombea kila laheri kwa sababu niko upande wa michezo, Mheshimiwa Murkomen aweze kuchapa kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Ababu Namwamba. Kwa sababu nazungumzia hili ni kwamba Kenya tunaenda kuandaa AFCON 2027. Ikumbukwe serikali haikuwa tayari 1996 ndiposa AFCON ikapelekwa South Africa. Leo hii tuko na CHAN nitakani iandaliwe mapema mwaka ujao. Kwa hivyo Mheshimiwa Murkomen, una kazi ukuje umalize ile Talanta City Stadium ambayo inajengwa na zile miradi zote ambazo zilikuwa zinaendeshwa na Ababu Namwamba. Watakapopiga kazi mimi nitawaunga mkono na nitakuwa upande wao kabisa. Asante.
Naam, asante sana. Pengine kwa sababu ya muda nitakuwa nikiweza kuzungumza nao pia baadaye, kwa sababu bado tunahojiana na raia hapa wakazi wa Kakamega. Naam, Hadia, ukiweza kusikiza tu maoni kinzani, maoni mseto kuhusiana na baraza la mawaziri, kunao ambao wameridhika, kunao ambao wanahisi kwamba huenda baadhi ya wale ambao waliweza kurejeshwa hawakuwa wanastahili kurejeshwa. Ile unajua ni maoni tu ya wakazi hapa ambao pia usemi wao wanahisi uwe ukiweza kuchukuliwa kwa uzito, ila mwisho kabisa inakuwa pengine ni jukumu la rais kikatiba kuweza kufanya uamuzi wa mwisho wa ni nani atakuwa akiweza kuhudumu katika baraza lake katika wizara ipi. Na hivyo pia kuhusiana na swala la maandamano, kumbuka kwamba katika mji wa Kakamega huu pamekuwa katika siku za awali, majuma manne yaliyopita, pamekuwa na maandamano yakiweza kushuhudiwa hapa na makundi ya wahuni wahalifu Yakaweza kuchukulia fursa pale na kuweza kuteka maandamano haya na kuweza kuendeleza visa vya uhalifu. Ila hii leo hali bado ni tulivu na tutakuwa bado tukiweza kuwaletea taarifa hizi mubashara kutoka mjini Kakamega. Iwapo la mno litakuwa likiweza kutokea na kuweza kushuhudiwa, tutakuwa tukiweza kuwajuza mubashara. Hadia.
Bila shaka Alan Ochanda kutoka eneo la Kakamega na taswira ya jinsi mambo yalivyo na pia vile vile.